Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sayyidil anbiyai wa imamil mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd, ikhwatal imani wal islam fi qanawat Faidika TV, uhayikum bitahiyati lislam, tahiyatin mubarakah min indillah, ala wa hiya salamullahi alaikum wa rahmatuhu wa barakatuhu. Ndugu zangu Waislamu wapenzi katika iman, wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, wafuatiliaji wa Faidika TV popote pale mlipo duniani, ninakuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, lakini pia ninawamkieni maamkizi mema, maamkizi bora kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, nayo si nyingine ila ni amani ya Allah subhanahu wa ta'ala iwe juu yenu na baraka zake na amani zake. Ndugu yangu mpenzi mtazamaji wa Faidika TV popote pale ulipo duniani, bado tupo katika silsila zetu za darsa mbalimbali tunazofunzana mambo mbalimbali muhimu katika jamii yetu, mambo yanayotusaidia insha Allah kwa idhini ya Allah subhanahu wa ta'ala juu ya changamoto mbalimbali za maisha tunayoyapitia katika jamii. Leo ndugu yangu Muislamu, nataka nikufunze moja katika dua kubwa sana, moja katika dua muhimu sana, moja katika dua adhimu sana. Dua hii ndugu yangu Muislamu, kwa nini nakufunza? Nakufunza dua hii kwa sababu wallahi kad kathura alhusadu fi alamina hadha, hasad imeenea katika ulimwengu wetu huu. Na mimi ninakwambia ya hasid, ewe hasid, arihi nafsak, unaisumbua nafsi yako bure. Mara ngapi unamwendaa mwenzako huku mashariki, magharibi, kusini, kaskazini, ili upate kumdidimiza, ili upate kumharibia mambo yake, ili upate kumvurugia mambo yake, ili upate kumshusha chini. Lakini wallahi ninakuapia ndugu yangu, pamoja na hayo unayoyatenda, pamoja na hayo unayoyafanya, ukizania kwamba utafunga milango yake ya riski, ukazania kwamba utamdidimiza ndugu yako chini, wallahi inna Allaha huwa arrazzaqu dhul quwwati almatin, hakika ya Allah subhanahu wa ta'ala ndiye mwenye kutoa riski tena mwenye nguvu madhubuti. La mu'tiya illa Allah, hakuna mwenye kutoa isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. La raziqa illa Allah, hakuna mwenye kuruzuku isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wama min dabbatin fil ardi illa ala Allahi rizquha, na hakuna kiumbe chochote kile juu ya mgongo wa ardhi isipokuwa kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala kina riski yake. Riski haitoki kwa mwanadamu wala haitoki kwa malaika wala haitoki kwa jini, innama ala Allahi rizquha, isipokuwa kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala kila kiumbe kina riski yake. Sasa ndugu yangu Muislamu, leo nataka nikufunze dua hii, dua muhimu sana, ni dua ambayo biidhni rabbil alamina tunaiita ni dua upanga mkali wenye kuwakawaka unaowakomesha mahasid na mafatan pamoja na kila ambaye daima kazi yake ni kumzushia mtu mambo mabaya ama kumfanyia mtu ubaya ama kumfanyia mtu mambo ambayo anajua kabisa kwa kumtendea haya nitamdhalilisha na kumfedhehesha katika jamii. Ndugu yangu Muislamu, wallahi alazim, nyinyi ni mashahidi wa kuwa mara ngapi watu wanakutana na misukosuko mbalimbali katika jamii yao, na wakati mwingine misukosuko ile haitoki mbali, inatoka karibu. Sasa leo nakufunza dua ya kumkomesha hasid, dua ya kumkomesha mchawi anayejaribu kukuchawia, kukufanyisha vitu vibaya ili uharibikiwe katika mambo yako. Namna gani utarejesha kila anachokufanyia kurudi kwake? Naomba unisikilize kwa makini, ewe ndugu yangu Muislamu. Unachotakiwa kufanya ndugu yangu Muislamu, chukua udhu wako uliokamilika. Kisha chukua udhu wako uliokamilika, hudhuria salatul maghrib, swala ya maghrib. Kisha swali swala ya magharibi tena kwa jamaa, inakuwa ni bora zaidi. Ukishamaliza kuswali salatul jamaa, mambo mawili, aidha ukae pale pale msikitini ama urudi nyumbani kwako. Ukirudi nyumbani kwako, hakikisha unakaa pahala pasafi, hali ya kuwa mwenye kuelekea kibla. Alafu kisha kamata Qur'ani tukufu, kamata Qur'ani tukufu, kitabu kisichokuwa na shaka ndani yake, ndugu yangu Muislam. Ukishakamata Qur'ani tukufu, fungua suratu Yasin. Ukishafungua suratu Yasin, suratu Yasin ndugu yangu Muislam ina tamko mubin ziko saba. Yani katika suratu Yasin kuna tamko mubin ziko saba.
Kwa hiyo unaposoma suratu Yasin, kuanza a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, utaanza Yasin wal Qur'anul Karim, Yasin wal Qur'anil Karim, innaka laminal mursalin, utakwenda mpaka ukifika wama alaina illa albalaghul mubin. Mubini ya kwanza hiyo. Utakapofika katika hiyo mubini ya kwanza, kariri maneno haya mara 11. Sema wakafa billahi waliya, wakafa billahi nasira, wakafa billahi hasiba, wakafa billahi wakila, wakafa birabbika hadiyan wa nasira, wakafa Allahu almu'minina alqital wa kana Allahu qawiyan aziza. Maneno mazito kabisa hayo, maneno matukufu kabisa hayo, ndugu yangu Muislamu, maneno ambayo ukiyasoma kwa ikhlasi na kwa uchamungu, ndugu yangu Muislamu, ubaya wowote uliofanyiwa kutokana na chumo la mikono ya watu unairejesha kule kule ulipotoka. Subhanallah, subhanallah. Kwa hiyo utasoma hivyo ndugu yangu Muislamu, tokea katika mubini ya kwanza, ukifika mubini ya pili unarejea tena wakafa billahi waliya, wakafa billahi nasira, wakafa billahi hasiba, wakafa billahi wakila, wakafa birabbika hadiyan wa nasira, wakafa Allahu almu'minina alqital wa kana Allahu qawiyan aziza. Sasa utasoma hivi tokea mubini ya kwanza mpaka mubini ya saba. Ukishamaliza sasa, utakapofika innama amruna, ukifika katika aya inayosema innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun, utakapofikia tamko neno kun fayakun utalikariri mara 99, yani kun fayakun, kun fayakun, kun fayakun, kun fayakun mara 99, alafu kisha utamaliza suratu Yasin. Baada ya kumaliza suratu Yasin, ndugu yangu Muislam, usitoke katika kikazi hicho ulichokikaa. Ukishamaliza haya maneno hayo, sema sasa kwa imani na yaqini, sema hasbi Allahu wa ni'mal wakil, hasbi Allahu wa ni'mal wakil, hasbi Allahu wa ni'mal wakil. Maneno mazito kabisa, maneno matukufu kabisa ndugu yangu Muislam, maneno ambayo yaliyotikisa mbingu zote saba za Allah subhanahu wa ta'ala, maneno yaliyotikisa ufalme mkuu wa Allah subhanahu wa ta'ala. Haya ndiyo maneno wanawachuoni wa umma wanasema Nabiyullahi Ibrahim wakati anataka kutupwa katika moto, yupo katika almanjariq, katika manati, baina yake yeye na baina ya kutoka katika manati kufika mpaka katika moto, wanawachuoni wanasema hapa katikati alishuka Jibril, akashuka Mikail, akashuka Israfil. Kila mmoja Jibril anamwambia mimi ndio best friend wako, naomba niambie, tikisa tu hata kidole, naangamiza kila kitu hapa na unanusurika. Subhanallah. Mnajua nini alisema Nabiullah Ibrahim? Akamwambia amma min indik fala wa amma min indillahi fabala. Ikiwa msaada wenyewe ni kutoka kwako wewe Jibril moja kwa moja, sihitaji msaada huo, ila kama kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala moja kwa moja, huo ndio msaada ninaoutaka. Anashuka Mikail, anashuka Israfil, anamwambia mimi ndiyo malaika ambaye nimekamata hazina za Allah subhanahu wa ta'ala za mvua, na kuomba sema japo hata neno moja nabii wa Mungu, na mimina mvua nzito hapa na ninazima moto wote. Najua nini anasema? Akasema amma min indik fala wa amma min indillahi fabala, kama msaada wenyewe unatoka kwako wewe moja kwa moja, sina haja na msaada huo, ila kama unatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo ninautaka msaada huo. Tazama yaqini hii, tazama namna gani nabii wa Mungu alivyokuwa na yaqini. Tazama namna gani nabii huyu alimwamini Allah subhanahu wa ta'ala. Wewe unafeli wapi ndugu yangu Muislamu? Wewe unashindwa wapi ndugu yangu Muislamu? Nabii huyu baada ya kusema hayo, na Allah akathibitisha kwamba hakika nabii wake hataki msaada mwingine kutoka kwa kiumbe yoyote, anataka msaada kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Tunajua nini alichokifanya Allah subhanahu wa ta'ala? Nabiullah Ibrahim akawa anasema hasbi Allahu wa ni'mal wakil, hasbi Allahu wa ni'mal wakil, hasbi Allahu wa ni'mal wakil. Subhanallah, neno zito hilo ndugu yangu Muislam, neno lilotikisa arshi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ufalme mkuu wa Allah, ufalme unaotisha wa Allah ulitikisika. Hatimaye kwa haraka kabisa majibu yanatoka katika ikulu ya mbingu ya saba ya Allah subhanahu wa ta'ala, na msaada unakuja kwa Nabiullah Ibrahim.
Najua nini Allah alisema? Kama mnavyojua amri yake ni kun fayakun, kuwa kinakuwa. Allah akaiambia moto, ya naru kuni bardan wa salama ala Ibrahim, ewe moto. Moto imeumbwa na Allah subhanahu wa ta'ala, anauambia moto, ninakuamrisha kuwa baridi, tena baridi yenye salama kwa nabii wangu Ibrahim. Msaada kutoka kwa nani huo? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Nabiullah Ibrahim baada ya kutoka katika ule moto anasema hakuna pahala nilipo enjoy katika maisha yangu kama nilivyokuwa katika moto. Kwa nini moto usitii amri? Na anayeamrisha ni Allah subhanahu wa ta'ala, bingwa wa mabingwa, mfalme mkuu asiyeshindwa na kitu, Allah dhul jalali wal ikram, dhut tawli wal in'am, mfalme mkuu na mmiliki wa ulimwengu huu na viumbe vilivyomo ndani yake. Ndugu yangu Muislamu, ukishamaliza kusoma suratu Yasin na zile mubini saba ukasema yale maneno niliyokufundisha, sema sasa hasbi Allahu wa ni'mal wakil, hasbi Allahu wa ni'mal wakil, hasbi Allahu wa ni'mal wakil. Mara ngapi unaisema hiyo? Ndugu yangu, iseme hiyo hasbi Allahu wa ni'mal wakil mara 313. Kisha ukishamaliza hapo, msalie Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Namna gani ya kumsalia Mtume? Ikiwa unashindwa kumsalia Mtume ile swala ndefu kama tunayosoma katika swala, basi mswalie kwa design hii. Sema Allahumma salli wasallim wabarik ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallama. Msalie Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama mara 100. Ukishamaliza hapo, inua sasa mikono kwa Allah subhanahu wa ta'ala, mwambie ya Rab, fulani kanizulumu, naomba shughulika naye. Ya Rabbi, yoyote anayenifanyia ubaya naomba shughulika naye. Ya Rabbi, yoyote aliyejaribu kuinua mguu wake, mguu mosi, mguu pili, kwenda kwa ajili ya kuharibu mambo yangu, Allah naomba shughulika naye. Fa subhanallah, ndugu yangu Muislamu, kama kuna mtu amekutendea ubaya, wallahi ajiandae tena, ajiandae. Ukifanya dua hii kwa ikhlasi na kwa imani na kwa yaqini, subhanallah, la haula wala quwata illa billahi al-aliyyil azim. Ni dua mujarabu kabisa inayoleta majibu kwa wepesi kabisa na kwa haraka kabisa. Ndugu yangu Muislamu, usisahau ya kuwa dua hii unaifanya baina magharibi na baina ya isha, yani baada ya swala magharibi unafanya dua hii. Ndugu yangu Muislamu, fanya dua hii ndugu yangu Muislamu, kwani kwa hakika tupo katika zama ambazo hasadi imekuwa ni nyingi, sihiri imekuwa ni nyingi, balaa imekuwa ni nyingi. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala kwa baraka zake na fadhila zake na ihsani zake atukinge mbali na mahasidi, atukinge mbali na wachawi, atukinge mbali na kila mbaya anayetutafuta usiku na mchana. Soma suratu Yasin, kila mubin sema wakafa billahi waliya, wakafa billahi nasira, wakafa billahi hasiba, wakafa billahi hadiya wa nasira, wakafa birabbika bidhunubi ibadihi khabiran basira, wakafa Allahu almu'minina alqital wa kana Allahu qawiyan aziza. Kila mubini sema hiyo. Ukifika katika tamko innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun, kariri neno kun fayakun mara 99. Kun fayakun, kun fayakun, kun fayakun, kun fayakun. Ukimaliza hapo sema hasbi Allahu wa ni'mal wakil, hasbi Allahu wa ni'mal wakil mara 313. Mwisho kabisa maliza na swala ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, Allahumma salli wa sallim wa barik ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallama. Wallahi ninakuapia utaona maajabu makubwa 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 sana. Kwa faida ndugu yangu Muislamu, dua hii ukiachana na kurudisha ubaya kwa mtu, dua hii unapoisoma ukiachana na kurudisha ubaya kwa mtu, hii ni dua nzuri kabisa ndugu yangu Muislamu kwa wale ambao wameharibikiwa na watoto. Utakuta kuna mtu mtoto wake, watoto wake wameharibika, hawana mbele wala nyuma, watoto wavuta bangi, watoto mateja, wamedata kupita kiasi, hawasikii la mpiga azana wala la mnadi swala, wameharibika wallahi, subhanallah. Au wanatafuta kazi ni ngumu kupata. Dua hii ndugu yangu Muislamu ukidili nayo hii inarekebisha mpaka watoto walioko shuleni wasiolewa. Kuna baadhi ya watoto wanahusudiwa kwa uwezo wao tu wa uelewa darasani. Unakuta mtoto anauelewa mzuri darasani, anaelewa vyema kabisa darasani, lakini wallahi anapigwa hasadi. Na miongoni mwa alama za hasadi, wanawachuoni wanatuambia, unapomuona mtoto akilala usiku anasaga meno kupita kiasi. Kuna baadhi ya watoto wakilala usiku anasaga meno kupita kiasi, ni alama ya kuwa mtoto yule amehusudiwa au amesibiwa na kitu kinachoitwa husda.
Sasa miongoni mwa dua zinazoondosha masala haya na kurekebisha watoto na kuweka watoto kuwa katika hali nzuri, ndugu yangu Muislam, shikamana na dua hii ambayo tumeielekeza hapa. Lakini sio hivyo tu, dua hii ndugu yangu Muislam ni kinga mujarrab kwa kila ambaye anafuatiliwa, kila ambaye anasumbuliwa, kila ambaye hana raha maskini na mji wake, hana raha na maisha yake, hana raha na vile alivyomruzuku Allah subhanahu wa ta'ala, namna ya walimwengu wanavyomsakama, namna ya walimwengu wanavyomwandama. Shikamana ndugu yangu na dua hii, isome barabara kwa imani na yaqini, alafu kisha utaona maajabu ya Allah subhanahu wa ta'ala juu ya yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala atakayokutendea. Na dua hii ndugu yangu Muislamu, mfanyie mtu, muombe hata kama yuko mbali. Una mtoto yuko mbali, msomee. Una ndugu yako yuko mbali haeleweki, msomee dua hii. Lakini pia dua hii ndugu yangu Muislamu ni mujarrab sana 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 sana. Dua hii ndugu yangu Muislamu ni mujarabu katika kuweka ulinzi katika nyumba yako, katika sijui gari yako, katika shamba lako, katika duka lako, katika biashara yako. Shikamana sana na dua hii. Wallahi dua hii ina siri kubwa ndugu yangu Muislamu. Umedhulumiwa, kamatana na dua hii. Umesibiwa na kila aina ya ubaya, kamatana na dua hii. Mwisho namwambia hasbi Allahu wa ni'mal wakil. Wallahi namwomba Allah subhanahu wa ta'ala an yaruddana ila alkitabi wa sunnati raddan jamila. Allah subhanahu wa ta'ala atujalie katika wale wenye kusikiliza kauli wakafata kauli zilizokuwa nzuri, na Allah subhanahu wa ta'ala atujalie katika wale ambao tunapoomba majibu yetu yawe ni yenye kujibiwa. Ya Rabbi, tunakuomba kwa uwezo wako na fadhila zako na baraka zako, Mola wetu mlezi, tukinge na kila hasidi, tukinge na kila ubaya tukanao na sihri, vijicho na vitu vingine ambavyo tusivyoviona katika jicho letu la kawaida. Innaka ala kulli shay'in qadir. Allahumma ighfir lana wal ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghilla lil ladhina amanu rabbana innaka raufur rahim. Subhanaka Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika. Allahumma salli wa sallim wa barik ala nabina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallama. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.